Ujumbe. Mtoto mmoja alionekana amelewa baada ya baba yake kufariki. Alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Akawa amelewa, ile ya kulewa, ile chakali chakali. Mtu mmoja alipomuona akamwambia, kijana wangu, wewe ni mtoto wa mchungaji na ni mapema sana mchana huu umelewa mwanangu, unatembea barabarani umelewa mchana kweupe, mtoto wa mchungaji. Unaleta picha gani kwa jamii inayokuzunguka? Na unaleta ushuhuda gani hata kwa kanisa? Sikiliza majibu ya huyu kijana. Huyu kijana akiwa katika ulevi, kumbe alikuwa na akili yake sawa sawa. Neno moja alimwambia akasema, mzee wangu, ninakuheshimu sana, sio kidogo. Sipendi uniongeleshe habari za yule Mungu wa baba yangu, kwa sababu kwanza namchukia na simpendi huyo Mungu wa baba yangu. Akaendelea kusema, yule Mungu wa baba yangu alimfundisha baba yangu kuwa na roho ya kikatili. Baba yetu hakuwahi kuwa anatujali. Kila alichokuwa anapata alikuwa anawekeza kwa kanisa, huku sisi tukiishi maisha ya tabu, tukipata elimu duni, kila kitu kikiwa kibaya kwenye familia. Baba yetu alikuwa anawekeza. Na alipokuwa sasa amefariki baba yetu, sisi tumeondolewa. Maana pale kwenye kanisa alitoa kiwanja wakajenga kanisa, na sisi tulikuwa na kibanda chetu kidogo pale tunaishi. Lakini sasa baba alipofariki wakatuondoa pale kwa madai kwamba mama hawezi kuchunga lile kanisa, lazima letwe mchungaji mwingine atakayekuja kuchunga kanisa, na ndiye anapaswa kae kwenye kile kibanda chetu aendelee kuchunga kanisa kwenye kiwanja chetu ambapo pamejengwa kanisa na kwenye kibanda chetu sisi tukaondolewa, kwa sababu baba vitu vyote alikuwa anaviandika kuwa ni mali ya nini? Ya kanisa. Kwa akasema sitaki habari za huyo Mungu. Yalikuwa ni maneno ya kutisha sana. Swali la kujiuliza mimi na wewe, shida ya Mungu ilikuwa wapi? Mungu hakuwa na shida, ila baba enzi za uhai wake alishindwa kuweka mambo sawa sawa, alishindwa kuweka mambo ya familia sawa na mambo ya kanisa sawa. Hivi vitu ni vitu viwili tofauti, watumishi wa Mungu. Lazima ifike mahali ujue hata kama utaondoka wewe, hakuna mtu atakayeweza kuiangalia familia yako kama ulivyokuwepo mwenyewe. Kumbuka, unapokuwa kanisani wewe ni mchungaji. Unapokuwa kanisani ndiyo wewe ni askofu, lakini unaporudi nyumbani wewe ni mume wa mtu. Unaporudi nyumbani wewe ni baba wa watoto. Una wajibu wa kusomesha watoto kama wengine wanavyosomesha watoto. Una wajibu wa kupendezesha na kutunza mke wako kama wanaume wengine wanavyofanya. Kuwa askofu au mchungaji haikuondolei majukumu ya ubaba. Kuwa mchungaji haikuondoi kwenye kuwajibikia familia. Sasa wakati mwingine familia zetu tumezitia uchungu na haziwezi kusema. Kuna mambo tunayafanya leo, watoto watakuja kuyatesekea baadaye wakati sisi pengine hatupo. Wenza wetu watakuja kuumia wakati sisi pengine hatupo. Lazima ifike mahali tufanye juhudi za makusudi kabisa. Kama tunavyowekeza kwenye huduma, lazima